Bado kuna suala la vileo. Mheshimiwa Spika, tukenda kwenye maandishi matakatifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vitu hivi vya ulevi tunasema licha ya kwamba zimepewa kampuni tatu kwenye sheria, mimi nasema huu ulevi kwa Zanzibar utiwe kufuli. Ulevi kwa Zanzibar, nchi ya Zanzibar haina dini, lakini sisi Wazanzibari ambao tunasimama hapa tuna dini. Kwa hiyo ulevi bado unatusokota. Ulevi kama serikali imeamua kutoa kwa kampuni tatu, mimi nasema hata hizo tatu, kuna sheria nambari 9 ya 2020 hapa kifungu cha 33 ndo kilisema kwamba kimetoa kwa kampuni tatu. Mimi nasema hata kampuni moja ifutwe. Zanzibar tuletee ulevi, bado hatujaa tayari, vijana wetu wanafaitika. Utalii ubaki kama utalii, wala hatuna tatizo nalo, lakini watalii wanakuja Zanzibar, sisi Wazanzibari tukoje? Wananchi wa Zanzibar, utamaduni wetu, hata rais wa awamu ya kwanza hayati Abeid Amani Karume, haya mambo yaliyapiga vita, maana sijamaliza.
Una dakika mbili mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, najua ushanifahamu kwenye suala la ulevi. Kwa hiyo bado napigia kelele suala hili, na wahuko walioko misikitini waendelee kuniombea dua kwamba suala hili la ulevi tunaliondosha Zanzibar, hatulitaki.
Sisi tunapotunga sheria katika nchi yetu tunaomba sana sheria hizi ziheshimike, na hakuna mtu yoyote ambaye sheria itapopitishwa na Baraza la Wawakilishi kwamba yeye atatokeza sasa nje ya Baraza la Wawakilishi kuweza kwenda kinyume na sheria kubwa ya nchi au kujifanya yeye kwamba anaweza kufanya maamuzi haya zaidi ya Baraza la Wawakilishi. Hivi karibuni tulipitisha sisi sheria ya vileo, sheria 33(1), kibali cha kuagiza kutolewa na waagizaji wasiozidi watatu kwa kuingiza kwa kuzingatia vigezo vifuatavyo: waingizaji wasiozidi watatu wa kuingiza vileo Zanzibar. Sisi kila siku Wazanzibari tunataka tupunguze masuala ya pombe yasiweko kwa fujo na yasiweko kwa wingi. Leo sheria tumepitisha sisi kupunguza msongamano na serikali iweze kukantroli watu ambao wataingiza vileo waweze kukantroliwa vizuri, bali mwenyekiti wa bodi ameenda kutoa vibali vingine 7 vya kutoa vya kuleta pombe. Maana yake sasa hivi Zanzibar kuna waigizaji wa pombe 10 badala ya 3 tuliopitisha sisi. Ikiwa mtu mmoja akashaanza kwa mfumo wa namna hii, sijui mamlaka haya amepewa na nani tena mwenyekiti. Maanake angefanya Mheshimiwa Rais tungeheshimu, ukasema bosi wetu anaweza labda kama sheria inamruhusu anaweza kufanya hivi, lakini anafanya mtu wa level ya chini kulipinga Baraza la Wawakilishi ambaye Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais yumo ndani, mawaziri wamo ndani, wawakilishi wamo ndani. Tungeomba sana kwa njia aliyoitumia kinyume na utaratibu wa nchi, vibali vile avifute haraka sana iwezekanavyo na asiende kinyume na sheria ya nchi.
Hii ofisi ya makamu wa pili imebeba kila kitu kama alivyozungumza Mheshimiwa Machano, kwa sababu ndiyo mkuu, msimamizi mkuu wa serikali. Kwa hiyo mambo yote unayakuta ya wizara nyingine yameingia hapa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Nadir hapa alizungumza kuhusu masuala ya vileo, na mimi nataka niligusie suala hili kwa sababu nalifahamu vilivyo. Mheshimiwa Spika, kama utakumbuka kipindi baraza lililopita nilikuwa kwenye kamati ya sheria, ambayo kamati hile tulikaa siku 4 kujifungia kujadili sheria hii, sheria namba 9 mwaka 2020. Na sheria hii Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu sheria kifungu cha 33 mabano 1 kinasema kwamba kibali cha kuingiza, kibali cha kuagiza kitatolewa kwa waagizaji wasiozidi watatu, kuzingatia vigezo vifuatavyo vya mwagizaji: awe ni Mzanzibari, B awe ni mlipa kodi, C awe na hala, na D awe na gari ya kusambazia vileo hivyo. Sasa Mheshimiwa Spika, leo kuona kwamba Zanzibar mpaka yale masafa ya kufungua yale mabaa tulisema kwamba yapungue na yakapungua kwa sheria hii. Sasa leo kama mwenyekiti wa bodi au bodi imefanya vinginevyo, imekwenda kinyume na sheria hii, na bodi hiyo inastahiki kufutwa au kujiuzulu kabisa, kama mwenyekiti na wajumbe wake wa bodi hawafai, kwa sababu wamekwenda kinyume na sheria. Na sheria hii hakuna kifungu kilichomruhusu mwenyekiti na bodi yake kuweza kuongeza zaidi.
Mheshimiwa Spika, itakuja kuwa ni kile kimbunga Jobo kwamba kimekimbia, lakini baadaye kakamatwa tani moja madawa ya kulevya. Ndio haya sasa. Kwa hiyo tunaomba sana serikali swala hili lisimamie.